Jingine nasema Kum-block mtu jirani yako, ndugu yako kwenye simu. Sawa eh? Kwa nini unamblock? Hoja unazijua mwenye maki, anakutumia kashfa, anakuletea umbea, anakutumia nyimbo, sio anakuletea mambo ya maasi. Huwezi kusema tu kwa sababu ya kheri nimbakizie, ananitumia mavitu ya ajabu ajabu. Mtu ana hiyo unamblock kwa sababu ni shari, anakusababishia madhambi. Unamblock na unamwambia kabisa, fulani, mimi sitaki meseji zako, sitaki maneno haya. Ukiendelea na kublock, sawa eh? Akiendelea kweli unamblock kwa sababu ulishamtahadharisha, lakini huwezi kusema tu kwa sababu ya kuwa na moyo msafi ni sio hivyo. Swali hili linafanana na lile swali la mwisho ambalo limeulizwa kuhusiana na mahusiano na jirani. Jirani anakuchukulia wewe advantage, upole wako, huruma zako, uchamungu wako, anakudhulumu ardhi yako, anakufanyia hivi, anakufanyia vitimbi, anakufanyia nini. Muislamu hatakiwi awe dhaifu. Muislamu hadhulumu wala hadhulumiwi. Katika haki yake anasimama kidedea, anatetea haki yake. Sio bana sasa unakuwa darweshi manake basi bana Mungu atanilipia tu. Unataka na hii ardhi nyingine, chukua na hii nyingine bana. Huo sio Uislamu sasa. Huo itakuwa ni dini nyingine, ukipigwa huku mpe na la huku. Uislamu ukipigwa huku unarudishia pale pale. Sawa eh? Sasa Uislamu ni dini ya haki. Mtu ambaye anakudhulumu huwezi kumchekea. Ni lazima umnunie, ni lazima umuonyeshe kwamba umevuka mipaka shekhi. Kweli mimi mtu mwema, mimi mcha Mungu alhamdulillah unavyoniona hivi, lakini katika haki yangu sikubali. Unafuata sheria zote zile. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna uhasama baina yenu kwa sababu unatetea haki yako. Lakini ukishamaliza ukiipata haki yako, haki zile za Uislamu zirudi pale pale. Salamu alaykum wa alaykum salam. Amefiwa na kwenda kumsaidia katika mazishi. Ana harusi amenialika, naitikia wito wake. Mgonjwa na kwenda kumtembelea, lakini sio rafiki yangu wala hatuna uhusiano wa karibu. Lakini zile haki za msingi kama Muislamu nazifanya. Ndio nilichokuwa nakikusudia mimi. Kwa maana ya kwamba unamsamehe ndani ya nafsi yako, unampa haki zako zile za msingi, lakini huyu rafiki yake wa karibu, kwa sababu unamjua kabisa huyu nikiwa naye karibu ataniharibia hata dini yangu. Umeelewana? Kwa hiyo unamweka mbali, unampa zile haki tu za msingi. Akikusalimia unamuitikia, akiwa mgonjwa unaenda kumtembelea, amefiwa unakwenda katika msiba wake, amekualika kwenye harusi, una wajibu wa kuitikia kwenye harusi yake. Hivi ndio vitu vya msingi ambavyo Muislamu anamfanyia Muislamu mwenzake. Allahu a'lam.